Mwili wa mmiliki wa mabasi ya Supersami Samson Josiah unadaiwa kukutwa mtoni ukiwa umefungwa kwenye mifuko ya safreti. Mwili wa mmiliki wa mabasi ya Supersami Samson Josiah umekutwa katika mto Ndabaka eneo la Bunda na Lamadi. Taarifa kutoka vyanzo vya habari zinasema kwamba mwili wa Samson Josiah umeokotwa na wavuvi wa samaki jana Jumatano tarehe 14 2018. Watu wa karibu na marehemu wamethibitisha kuwa mwili uliookotwa ni wa Samson Josiah, mmiliki wa mabasi hayo ya Supersami. Miongoni mwa habari zilizoteka vyombo vya habari Tanzania tangu Machi 9, 2018 ni kuhusu kupotea kwa mmiliki wa mabasi hayo ya Supersami Samson Josiah. Mapema ilielezwa kuwa gari lake dogo alilokuwa akiitumia aina ya Toyota Land Cruiser lilikutwa limechomwa moto katika hifadhi ya taifa ya Serengeti iliyoko mkoani Mara siku ya Machi 9, lakini yeye mwenyewe alikuwa hajapatikana. Kwa mujibu wa familia ya Bwana Josiah ambayo inaishi mkoani Mwanza, ilidai kuwa siku ya kupotea kwa Josiah ambayo ni Februari 27 majira ya usiku, Josiah alimpigia simu mkewe na kumwambia atarudi nyumbani na mgeni, na hayo yakawa mawasiliano yao ya mwisho hadi mauti kumkuta. Mabasi ya Supersami ya Samson Josiah yanafanya safari zake kuanzia mkoa wa Mwanza kwenda mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Iringa pamoja na Kagera. Tunawapa pole wafiwa wote na Mungu ailaze roho mahali pema roho ya marehemu.